Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wanafunzi wa shule ya sekondari Nanja wilayani Monduli mkoani Arusha wamelalamikia kitendo cha walimu wao kuwabebesha ndoo za maji nyakati za masomo, licha ya kwamba baadhi yao wanatakiwa kufanya mitihani ya kitaifa mwaka huu. Kwa upande wa mkurugenzi wa halmashauri ya Monduli Bwana Raphael Siumbu amesema hawezi kulifahamu tukio hilo la wanafunzi kubebeshwa ndoo za maji kwa kuwa muda mwingi yupo ofisini na yeye sio nabii, mbali na kutambua kuwa eneo hilo lina changamoto ya maji. Kadhalika, kwa upande wa mkuu wa shule hiyo amesema huenda uchotaji wa maji hayo ilikuwa ni dharura. Jina langu ni Regina Baltazari na hii ni Gadi TV.
Majina naitwa Nasari Lekuma Melita, nasoma form 4B, nasoma Nanja Sekondari. Shuleni kwetu kuna changamoto kubwa ya maji, hatuna maji shuleni. Tunatumia maji ya bwawa kunywa na kufulia. Hivyo basi tunafataga maji huku bwawa la chini, ikiisha tunafata kule juu kijijini, au majengo ya shule yakiwa yanajengwa, sisi ndo tunaenda kufata maji. Kwa hiyo tunatumia muda mrefu kufata maji huku hivi bwawani. Kipindi cha mvua hatuchoti maji, maana maji yanaingia kwenye matenki. Lakini kama kipindi cha sasa hivi hamna mvua, hatuna maji kwenye matenki. Kwa hiyo tunakuja kufata huku. Kwa hiyo kwanza tumefungua shule, tunavunja ratiba za shule ili tuwachotee mafundi maji waweze kujenga.
Kwa muda gani sasa kwa sasa hivi?
Kwa mfano kama leo kuanzia saa 12 tumeanza kuchota maji hapa hivi, kila mtu ndoo sita.
Na sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 3.
Ni changamoto gani sasa unazipata wewe kama mwanafunzi kutokana na hii uhaba wa maji?
Mi kama mwanafunzi napata changamoto nyingi sana. Kwanza napoteza muda wangu mwingi sana wa kujisomea. Alafu sisi kama wasichana tunapata magonjwa. Kwa mfano tukiingia kwenye periods tunatumia haya maji hivi kwa kujisafishia kipindi cha hedhi. Alafu haya maji sio salama kwa sababu yana wadudu, lakini tunatumia hivyo hivyo maana hatuna maji. Yaani licha ya kwamba tuna mtihani wa national mwezi wa 11, bado tuna mitihani kama pre-national ambayo tunafanya mwezi wa 5 na moku. Lakini walimu hawajali hilo, bado tu form 4 na form 2 tunaenda kuchota maji bwawani.
Wanafunzi wengi muda mwingi tunapoteza, yani tunakuwa tuna muda mwingi wa kusoma kwa sababu ya changamoto ya maji hapa shuleni. Unakuta muda kama huu hapa hivi tunatakiwa tuwe shuleni, tunatakiwa tuwe madarasani, labda tunatakiwa tuwe tunasoma, lakini muda kama huu ndio hivyo tunakuja huku bwawani tunakuja kuchota maji. Kwa hiyo inakuwa tunapoteza muda mwingi wa kusoma.
Sijawahi kushuhudia hata siku moja kwamba kuna watoto wanabeba maji na nini, lakini nachokijua eneo kubwa la Monduli lina shida ya maji. Eneo lote hilo la Meserani, eneo lote lile la Mswakini, maeneo mengi kwa Monduli kuna shida ya maji.
Labda kwa hili ukiwa kama mkurugenzi, ukiwa kama msimamizi wa hizi shule, inakuwaje unasema kwamba jambo hili huwezi ulifahamu kabisa?
Siwezi kufahamu kwa sababu mimi niko ofisini. Sawa. Na linaweza likatokea jambo labda Engaruka. Mimi nitalijuaje niko huku kama mtu wa Engaruka au aliyeona Engaruka hajanitaarifu? Unless niwe nabii nikilala usingizi nikaota kwamba kuna mahali watu kuna kitu kinaendelea.
Lakini tunategemea kwamba unaweza ukawa na jicho kule kwamba wewe na watendaji katika sehemu husika. Inakuwaje wewe usifahamu kabisa kwamba hamna mahusiano mazuri na uko kwenye sehemu za mitaa ama vijiji huko?
Sio swala la mahusiano mazuri au mabaya, ni swala la mtu aliyeona niambie. Sasa huyu aliyeona ni mtu wa namna gani na tabia zake au ufahamu wake na uzalendo wake, siwezi nikamhukumu ni nani na yukoje. Jambo moja la hakika, sina taarifa.
Okay, sasa kamera za Gadi TV zimeweza kushuhudia jambo hili. Unaweza ukazungumziaje kuhusiana na hilo?
Ndio nimelisikia. Kwa hiyo kama unavyoona hapa tuko busy ndani humo tangu asubuhi. Kwa ndio nimelisikia, manake nitalifanyia kazi kuona baada ya kunipa taarifa. Kwa hiyo wanasema ile natural justice. Nitasikiliza na upande wa pili au nitafanya uchunguzi kuona nini kimetokea huko na kwa nini kwamba watoto wanaweza wasiingie darasani, kwanza wachote maji we ndio waingie darasani. Kwa hiyo itabidi nilichunguze kwa sababu wewe ndio mtu wa kwanza kuniambia.
Hoja lipata popote
Kabisa. Nani kaniambia? Hebu tafuta mtu aliyeniambia aje kushuhudia kwamba mimi nimemwambia. Wewe ndio mzalendo wa kwanza kuniambia. Nachojua mimi kwa maeneo hayo na shule nyingi na nadhani ikiwepo hii zinatumika njia mbalimbali ikiwemo kutega maji ya mvua. Aha. Na kwa kile ambacho nakijua kwa shule ile huwa wana kodi boza. Na kwa sehemu kubwa huwa wanasaidiwa na jeshi. Ndio tunachokijua kwamba maji huwa yanafika pale kwa kutumia boza ambalo huwa wanachukua jeshini na mahali pengine, lakini kuna hizo gutters nini za kukinga maji ya mvua. Lakini ziko juhudi za kutafuta maji eneo hilo na wataalamu mbalimbali, imeonekana eneo hilo halina maji, na kama yapo yako chini sana, yako mbali sana, sio rahisi kwa njia rahisi. Kwa hiyo hayo ndio machache nayajua, lakini
Na utumiaji wa maji wa mabwawa, hilo nalo pia taarifa huna?
Sina taarifa kwamba utumiaji wa mabwawa ni namna gani, labda
Maji ambayo yako kwenye vidimbwi.
sijapata taarifa kwamba wanatumia maji kwenye vidimbwi. Nachojua tu kwamba kuna tatizo la maji. Sasa wanapataje maji? Kwa vyovyote watu wanaendelea kuishi kwa kuwa hakuna maji, lazima watakuwa wanachota chota, hakuna namna, kwa sababu wako pale pale. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba kuna wanachota kwenye bwawa siwezi kushangaa, kwa sababu ni kweli hakuna maji na watu wanaendelea kuishi pale. Kwa hiyo hilo linaweza likawepo, wala siwezi kulikataa.
Mimi naitwa Mwalimu Elieskia Gadi Mbwambo, ni mkuu wa shule hii ya sekondari ya Nanja, na kwa ufahamu nilio nao ni kweli kwamba tuna changamoto ya maji katika eneo hili, si kwa maana ya shule peke yake, lakini kwa maana eneo zima la kata hii ya Sepeko ambako ndio shule ipo. Na changamoto hii inatukabili sisi kama shule kwa sababu tunayatumia maji kwa kiwango fulani kikubwa. Kwa hiyo wakati fulani kwa sababu hakuna maji ya kutosheleza mahitaji hasa chini ambapo tungetegemea kupata maji ya kuchimba, mara nyingi tunatumia maji ya kununua. Tunampata msaada kiasi kutoka majirani zetu hapo wa jeshi ambao wanatuletea maji kwa gharama nafuu.
Okay, kwa changamoto hii ambayo wanafunzi wameeleza wenyewe kwamba maji ambayo wanaenda kuchota katika sehemu zile ambazo wamesema sio rafiki kwa maji ambayo yanafaa kutumika na binadamu. Hili kama ukiwa kama mkuu wa shule, hujashuhudia hilo na wewe kama ambavyo mkurugenzi anasema?
Madhara kwa maana ya maji haya si makubwa kivile, na huenda tu yanaweza akatokea kwa kiasi kidogo sana, lakini kwa maana ya kunywa, kwa sababu hayatumii kunywa, hatutegemei wanafunzi waathirike kiafya, kwa sababu
Wamesema wanakunywa maji.
Labda wanywe kwa interest zao, lakini si kwa maana ya ulazima wa shule, kwa sababu tayari tunanunua maji ya chakula na ya wao kunywa.
Swala la kuwahimiza wanafunzi kwamba wachote maji ndipo waingie darasani, ukiwa kama mkuu wa shule, kipi hasa kilikufanya mpaka ukaamua kuweka utaratibu huo, ile hali kwamba wanafunzi wale wanadai kwamba wao walipaswa kuwa darasani kwa sababu ni wanafunzi ambao wanapaswa kufanya mitihani ya kitaifa hasa mwaka huu?
Hiyo labda itakuwa tu ni dharura ilijitokeza, lakini hatuna ratiba ya kuchota maji wakati vipindi vinaendelea. Ikitokea dharura, tunaweza tuka break baadhi ya darasa wakatusaidia. Kwa mfano, wiki hii tulikuwa na shughuli kubwa za ujenzi pale shuleni. Inawezekana maji yaliisha ghafla kwa mafundi, kwa tukalazimika kidogo.
Labda kitaifa ulikuwa wangapi, lakini pia kimkoa ulikuwa wangapi na kiwilaya pia?
Sijashika vizuri da, lakini matokeo yetu ni ya wastani kama zilivyo shule nyingine.
Ulikuwa wangapi?
Kitaifa nimesahau ile namba na kimkoa.
Wa 50, 20 ilikuwa top, labda hebu kumbuka top hizo.
Ilikuwa kwenye 100 na kitu.
100 na kitu kimkoa.
Kimkoa na kitaifa pia.
Okay.
Yeah.